Nishukuru bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba pamoja na mtendaji mkuu CEO kwa kutuamini sisi wanakamati kuweza kusimamia huu mradi wa Bunju. Ni mradi ambao ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unakuja kuikomboa klabu yetu ya Simba. Mradi huu umeanza na awamu ya kwanza kuzungusha ukuta katika eneo lote la uwanja, na leo kamati imetembelea jinsi ujenzi wa ukuta unavyoendelea, na kama mlivyojionea wenyewe tumefika karibu asilimia 70, na ikifikia mwisho wa mwezi huu wa Novemba ukuta wote utakuwa umemalizika. Na baada ya hapo nitaanza awamu inayofuata, awamu ya pili ambayo tutaiainisha kulingana na mipango ya kamati. Kwa hiyo naomba sasa wanasimba wote, wadau wote wa mpira, kamati italeta mchakato wote kulingana na hadidu za rejea ambayo tumepewa na bodi. Kamati hii inatakiwa kusimamia ujenzi huu wa Bunju ambao utahusisha hosteli za kukaa timu zetu zote, utahusisha viwanja vya mazoezi pamoja na sehemu ya mazoezi kwa maana ya gym, na utakuwa na sehemu zote ambazo zinakidhi kwa timu yenye hadhi ya klabu ya Simba. Lakini mwisho kabisa tunategemea eneo hili ambalo ni ekari za mraba ni ekari 24,000, ekari 24 ikiwa sawasawa na ekari za mraba karibu 96,450, kama niko sahihi. Tunategemea litakidhi pia uwezo kwenye awamu ya mwisho kujengwa uwanja wetu ambao pia tutaweza kuchezea mechi. Kwa hiyo ni project kubwa, ni project ambayo itanyanyua klabu yetu, ni project ambayo tutakuja na mpango kabambe jinsi gani ambavyo tutaweza kutafuta pesa kama taasisi, lakini pia jinsi gani wanachama tutarudisha tena kuweza kuchangia pamoja. Najua mwekezaji pia alishaji commit kwenye mradi huu, lakini sisi kamati yetu pia lazima tubuni vyanzo mbalimbali vya kupata fedha kupitia taasisi ya Simba, lakini pia kupitia kwa wanachama, wapenzi na wadau wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo naomba katika siku za karibuni kamati itakuja na mpango mkakati jinsi ya utekelezaji wa mradi huu wa Bunju. Ni matarajio yetu katika kipindi kifupi kijacho, miaka miwili mitatu, hii project nzima itakuwa imekamilika. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuisupport klabu yetu. Haya ndiyo maendeleo. Mtakao tucheze mpira, lakini pia tuweze kufanya miundombinu sahihi ambayo itanyanyua klabu yetu ya Simba. Kwa hayo machache naomba niwashukuruni sana, na Simba nguvu moja. Asanteni sana.
Mwenyekiti, tueleze dhumuni hasa la kuja hapa hii leo.
Nashukuru kwanza tumepata fursa ya kushirikiana na wenzetu ambao ni wajumbe wa kamati inayosimamia ujenzi. Tumefuatana na CEO. Mkandarasi ametupa taarifa ya maendelezo ya mchakato wa ujenzi ambapo mpaka sasa imefikia karibu asilimia 70, na mimi ni mwenyekiti wa klabu, niwahakikishie wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba kila senti ambayo wameichangia inaendelea kutumika katika maendeleo ya klabu, pamoja na fungu jingine ambalo lilikuwa limeahidiwa kuchangiwa na mwekezaji mwenza wa klabu yetu Bwana Mohamed Dewji. Sasa kwa uendelezaji na uendeshaji mzuri, mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema, ni washukuru washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba kwa kuendelea kuiunga mkono timu yao kwa kuchangia maendeleo, lakini maelezo ya namna na nini kitakachoweza kufanyika ni mwache mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, wao ndio wenye role yao ya kusimamia kwa niaba ya uongozi. Sasa siwezi nikazungumza kwa niaba ya uongozi alafu baadaye tena nizungumze. Sisi tutaweka wao answerable katika hili, ndio maana tunawapa nafasi wao wenyewe kuelezea na kutekeleza mpango wa sana.
Mtu yote anacheza vizuri uwanjani anapata matokeo. Mtu yote ambaye anapambana uwanjani anapata matokeo.
Mtu yote ambaye kweli ana kiwango kizuri anapata matokeo. Ukiangalia vyote hivyo Yanga uwanjani havipati. Vyote Yanga uwanjani ana mpira wake wa mbio mbio ule basi. Lakini unajua mpira target, mpira utakuwa uonyeshe uwezo, nafasi uzitumie ufunge magoli. Mimi nikisema kwa haraka ulivyoniambia Yanga kwenye game zake za klabu bingwa anaonyesha uwezo mkubwa. Mimi nakukatalia. Mimi game zote nilikuwa uwanjani naziangalia hapa, nimezifuatilia. Yanga wanacheza slow sana katika hizi game. Yanga hawana timu ya upambanaji, ya ushindani. Hata mashabiki wake wa Yanga wengi wanaumia. Kwa nini Yanga inakuwa hivi? Labda pia kuna kitu hakuna. Unajua lazima waelewe yale mashindano ni makubwa, ni mazito sana. Ni mashindano ambayo wanahitaji kweli timu iwe na confidence, timu iwe kweli inapambana, timu kweli iwe na uwezo. Lakini unajua wachezaji wa Yanga wengi wamebweteka kutokana na viongozi wake na engineer Soto wa mpira, wanakuwa wananunua sana hizi mechi. Ndio iko maana hata matokeo mengi ya ligi ya NMC Yanga angalia wananuaga. Ndio maana sasa kule wanajua pia engineer kule ananua. Kule huwezi kumnunua refu, huwezi kununua nini. Kule itakuwa timu yako iwe na uwezo na mipango.
Leo bwana wameondoka leo.
Unaenda kutalii.
Wamepanda mwewe.
Unaenda kutalii.
Mbona sura za wachezaji pale wakati wanaondoka tunasema mbona wachezaji kama hawana furaha hivi kwenye safari yao.
Furaha wanayo, unajua kule wanakwenda kuenjoy. Sasa wanaenda Dubai, Dubai pia kuna Dubai pia kuna mji mkubwa ule. Mji una mambo yote Dubai, kuna vionjo vyote unavijua wewe. Kwa kina mayo wa Kongo kuna burudani za dance kule na nini na nini. Kwa hiyo wamepitia Dubai, wakitoka Dubai na waenda kule. Ina maana hivi wameenda kufanya utalii, sio kwenda kushindana. Yanga hawezi kutoboa. Yanga hawana timu ya kuweza kumtoa mtu yoyote kwenye mashindano yoyote, iwe klabu bingwa, iwe shirikisho. Huwezi kupita. Ngoja nikwambie ndugu yangu, sisi Simba tumepata tabu sana mpaka kufikia hatua hii. Tulikuwa mashindano haya tulikuwa tunapata tano, tunarudi nyumbani ngapi, tunarudi nyumbani. Ndara kibali tumejifunza tukageni mpaka leo. Mtu yote Afrika hii yoyote yule anayepangiwa na Simba anajua balaa nalo. Yeyote yule akajua na game na Simba au niko group moja na Simba, anajua shughuli ninayo.
Nabi leo kagoma kuongea na waandishi wa habari airport.
Anajua, anafahamu, anakwenda kupoteza wakati, anajua shughuli yake imeishia huko na kule sio kwao, na akaita masana atakupeka asudi na huko.
Anakuambia eti ndio anaenda moja kwa moja.
Ndio nena leo kaondoka na mabegi kama saba, nimeona mabegi sasa yote ya nini? Begi moja nenda. Na maana yule anajua mimi kule na Stoboy na doko wa mtaki na atabaki kule kwa au tena huko Nabi.
Hivi unaona kuna wachezaji ambao unaona Yanga baada ya kutolewa kwa mashindano ya kimataifa walikuwa wanaweza wakatamani kuondoka kwenye klabu ya Yanga kwa sababu dhamira ile ambayo iliwapeleka pale haikufanikiwa.
Wa kwanza Aziz Ki, wa pili Morrison, wa tatu labda Tuisila. Ni watu ambao walijua wakienda pale, kina Morocco ni watu ambao walijua wakienda pale wao lengo lao wacheze klabu bingwa waonekane. Unajua klabu bingwa unaonekana, Unaonekana afu hiyo unauzika. Watu wengine wanakuona. Sasa target zao zifanye zishafeli. Sisi yote Aziz Ki tulimwambia wewe njia huku. Kama kweli unataka njia ya kwenda Ufaransa, sijui Manchester huko, Liverpool, njia pitia huku. Lakini ukienda njoo huku Simba.
Aje Simba.
Kama kweli tulimwambia sisi kama una nia kweli ya mpira ndo maisha yako. Na kwa hiyo unataka dunia ikuone na watu wakununue kwa hela nyingi. Njoo huku. Mimi bwana engineer kaniwahi, kanifuata studio ni wapi, kanisha nini nini. Haya nenda kule. Haya sasa wewe sasa atarudi hapa aje kushindana na Mtibwa, Kagera, Majimaji, sijui nani, ndio sasa mtu mchezaji wa kiwango kikubwa unashindana na timu kama hizo tena. Atakuwa acheze aonekane klabu bingwa, watu wamuone, dunia imuone, apate timu kubwa aende Ulaya akajiuze.
Lakini Rogers, ndio muda sasa huu, kama kule mambo asipokuwa vizuri, si ndio muda ambapo mnaweza mkamvuta bwana Aziz Ki sasa huko mambo yameenda vibaya, njoo huko sasa. Si kuna dirisha dogo?
Nafasi imejaa, nafasi sasa atachukua namba 8 kwa Simba.
Wanaambia Aziz Ki pale hawezi kupata namba Simba.
Nani mkibenchi pale?
Acha masiala.
Nani mkibenchi?
Aziz Ki ile goli aliyowapiga lile kwa Mkapa mmesahau tayari.
Okla, Mozfili. Okla, batisha Okla, ameke Okla au Chama au nani pale nje, haiwezekani. Ilikuwa mwanzo angechukua namba hivi. Sasa hivi timu Simba imetimia. Sasa hivi Simba ina mipango, Simba ina mikakati, Simba ina wachezaji bora. Hatuwezi kumleta tena yeye akitoka huko kutalii arudi katika ligi yetu ya ligi ya vikoba, apambane hapa, aonyeshe katika uwezo wake katika Mtibwa nani ndo apambane nao sasa.
Sasa hiyo ndio inakuwa kama ndio azi yake. Sasa azi ya kina Chama, ya kina Okla, kina Mzifili na TP Mazembe huko, na kina Al Hilal, kina Mamelodi huko, ndio watu ndio azizi yao.
Nimemsikia jana msemaji wa Simba Sports Ahmed Ali anakwambia kuna msemaji anasemea timu inaitwa Iwe Jua Iwe Mvua. Iwe Jua Iwe Mvua FC ndio timu gani huyo? Na huyo msemaji ndio yupi huyo?
Yule bwana mdogo, mtoto mdogo sana, najua bado ni mdogo sana Ally Kamwe. Ni mtu ambaye hata maneno yake anazungumza bado kama bado hajakomaa, bado ana vitu vidogo sana. Ni huyu Ally Kamwe tu, hakuna mwingine. Yeye kila kukicha timu kifungwa, iwe mvua iwe jua, mara sijui matope, sijui afanye nini, mara sijui yani yeye kila kukicha anakuja na una wenyewe zote haziendi mbele. Ni mtu bado mdogo, ajifunze, macho kwanza ajifunze, ajue ndio kaingia kwenye mambo ya soka ile bado baba ya kijana mdogo, na imani miaka mitano sita mbele atajua nini akiongea na kauli yake, ajue ni kauli ina maana gani. Wakina Babla akiongea vitu ni vitu kweli. Uongozi wa Simba kwa kitu fulani ni kitu kweli. Sasa huyo ana kauli za chekechea, iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua tutashinda wewe bado.
Hivi wewe ni mla miogo?
Wala miogo ni wao.
Wewe kwani huli miogo?
Mimi tafadhali miogo bwana, rais wao kashaambia wala Yanga wala miogo, kashawadharau. Unajua nini? Mimi kuna kitu moja. Engineer anakosea. Ile kauli ya kuongea vile, kuna mla miogo mmoja hivi anaongea ongea afa katika kizarau. Watu wanaumia kushinda hata yeye anavyojua. Mashabiki wa Yanga wanaumia kushinda hata yeye anavyojua. Watu wanatoka Chanika, wanatoka Mbande, wanatoka Kivule huko, wanatoka sijui Songwengo, sijui wapi huko. Mtu mpaka anakuja mpaka Taifa kuja kutoa shilingi 10,000 yake, 5,000 yake, achangia timu. Timu ikifanya vibaya anaumia. Yeye pale kama vile huyu jamaa alivyosema. Huyu jamaa sio jamaa kaongea vizuri sana. Yeye pale kama vile kaekwa tu. Kawekwa na huyo na boss wao huyo na GSM, kwa mpango wote anachukua yeye kabla anaona kama vile jambo rahisi. Unajua shauri watu wanapambana, engineer sio mtu wa mpira. Mimi nakwambia kweli, engineer sio mtu wa mpira. Wewe niambie alisha kuongoza timu gani? Yataka kuja huku chini katika historia yake ya maisha. Ana maana hata uchaguzi wake angekuwa mtu angeshindwa, sasa apite bila kupingwa, ndio watu wanaona. Lakini mimi namba ushauri. Hizi timu nuksi. Hizi timu amuuze Kaburu.
Kaburu.
Muuze Kaburu. Kipindi kile Kaburu ndo yuko na kina Lage pale. Lage akamwambia mdogo wangu, hebu achia ngazi balaa, watu watakuja kuchukua nyumba moto bure. Akamwambia jamani, bala basi acha mimi nikae pembeni. Hizi timu ni hatari kweli kweli, sichukulie poa. Wananchi wakiamua kweli kweli na timu zao hizi, wakiamua waende jambo lote wamletee ule, siku hiyo anachia uongozi.
Okay, Roger, neno lako la mwisho kwa wananchi Yanga kwenye mechi yao ya kesho kutwa. Neno lako la mwisho unaweza ukaambia nini wananchi? Lakini pia hata Waarabu nao unaweza ukamalizia na neno gani la kuwazungumza wale Club Africain?
Mimi nasema kwa wananchi, game inayokuja ya kesho kutwa kama vile mimi kwa mimi najua game kwao ni tayari, game tayari ishaisha Dar es Salaam. Mimi nasema kama wameenda kwa ndani wala miogo, kama vile wameenda kwa ndani kutembea tu kule kwenda kutalii, na kweli na wasi wala miogo kule kuna miogo, kuna tende, kuna vikachokachori hivyo, unajua wenzetu Waarabu ndo vyakula vyao. Lakini kwa mimi shughuli ishaishia hapa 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 hapa, shughuli hapa imeshaishia hapa hapa. Kama vile wameenda kupoteza muda wao, kama hata hiyo hela yenyewe ya kwenda kwenye ndege ya leo, wangekuwa na akili wangeenda miogo dazeni, miogo mingi wangegawa tu kwa mashabiki wao.
Bwana Rogers, shukrani.
Asante sana.